Kwamba harusi imeweza kufanyika, kila kitu walipewa bure bilashi, kutoka kanzu, kilemba mpaka makubadhi na 50,000 juu wakapewa ili waweze kuanza maisha. Na ni mdahalo ambao ulikuwa umeshika kasi wikendi iliyopita. Tukianza kidogo na Benjamin Zulu siku ya leo, umesikia kina mama au kina dada wanasema kwamba walikuwa wamesubiri kwa muda mrefu, lakini unakuta kwamba kina dada hao hao ndio wale ambao walikuwa wanataka mahari ya juu, ndiposa mabwana walishindwa kulipia mahari ama kugharamikia.
Jambo la kwanza Lulu, nikumbushe sisi wanaume, hakikisha unayemuoa mtacheza timu moja, na kile ile tamasha ya harusi ama yote ile ni jambo la kwanza kuonyesha yeye atakusaidia vipi katika vizingiti vya dunia, kwa sababu tunapoona yeye ndiye ako kwa familia yake na wao ndio wanaitisha mahari kiasi fulani. Ikiwa tumekwama miaka fulani, mimi ningeambia kaka, achana na huyo, mtakwama hiyo hata mkienda pamoja, kwa sababu anafaa angalie bajeti yetu ni ngapi, tunacheza na ngapi, kisha negotiate kule ndani tupewe ruhusa tuanze tufanye harusi, tufanye ile ndoa kwa ile gharama tulio nayo, kisha malipo mengine tulipe baadaye. Wazazi wake wakiitisha 500,000 na yeye ana sauti ya kuambia hizo hatuna, inamaanisha hata zile siku tutaenda mbele hataweza kunegotiate na landlord. Kwa hivyo Lulu, kwangu hapa kuna upungufu wa hekima na ukomavu wa akili kwa wale wadada. Huwezi kuchelewa kuolewa miaka 5, 10 na wewe ndio uko na wazazi wako na kizingiti kiko nyumbani. Unapaswa pia uangalie macho uambie, mulinizani mko na boma yenu, nibarikini nikaanza yangu ndio tubakishe urafiki. Jambo lingine ni lile shirika limewasaidia sana. Ukipatia mtu kila kitu hadi pesa hata haona uzito. Unapaswa umpe, umwambie wewe uko na toa ngapi na mimi nikupee hii ndio ufanye vile. Wacha ajivalishe nguo. Usipatie mtu hivyo. Msaada upasi kuwa umepewa mwingi hadi pale mkononi. Hujui kama huyu mtu alikuwa serious. Wengine hata hawakuwa hata wana save chochote. Si wacha hata haya achangie kidogo. Kwa hivyo unaposaidia usiende ile kiwango ameenda yao, labda ni ya publicity, lakini kusema ukweli usipatie kila mtu kila kitu hadi ukampea pesa, hata sikia ule uzito.
Naam, labda tuende kwa BI MSAFWARI. BI MSAFWARI, unaona kwamba vijana hawakugharamikia. Je, unahisi kwamba kuna maisha ndani ya ndoa hiyo?
Mi kwa upande wangu sioni ikiwa sawa sana, japokuwa nilikuwa naona kama kwa mfano watu wangekuwa wameoana, yule bwana akagharamika tu kwa sababu ya yule mke, hata atakapopatiwa ile pesa ya kufanya biashara itakuwa vizuri, kwa sababu ya kwamba ataenda kufanya labda biashara. Lakini yani mke tu umpate tu, umefanywa kila kitu, umelipiwa pesa, na unajua mwanamke utaka kujisikia mwanamke kama unajua bwana aligharamika kidogo, hata kama si kwa sana, tunaweza tukaongea nikajua bwanangu ako na upungufu fulani. Lakini si tupunguziane, ujue kwamba hana na uelewe kwamba hana, na mtakwenda kutafuta kwa pamoja. Lakini hili jambo la kusema kwamba ati bwana mwanaume apewe kila kitu, hata kama wakienda nyumbani mke na mume, si ni kama wanawake wote wanaenda kwa nyumba? Kwa sababu huyu mwanamke hatajisikia kama ameolewa kwa sababu hajagharamikiwa na yule mume.
Lakini wajuaje labda yule bwana ana pesa kiasi cha kuanza maisha yao, wakachukua nafasi hii ya kuweza kufungishwa ndoa hii ya bure bilashi?
Ni sawa kama angekuwa na pesa kiasi na aelewe kwamba yeye ni kichwa cha nyumba, ila akifika pale nyumbani, kama kwa sababu kuna hii unajua shilingi 50,000 kuipata hati umepewa, si pesa kidogo. Watakaa wapange maisha vizuri, isije ikaingia tamaa kwa mtu mwingine. Maanake unajua mi kwa upande wangu naona kwamba hawa watu wa kusindikizwa waende kuoa kama vile wameoa na yale mapeni, labda kuna mtu anaweza kuwa hana lengo nzuri na yale mambo na akaharibu. Na kama tunavyojua hizi ndoa za sasa zenye watu wanakaa ni miezi miwili, hata maharusi makubwa tunayaona miezi miwili watu wamekosana. Mimi BI MSAFWARI ndio kila wakati naelewa kwamba watu walifunga ndoa kubwa na hii ndoa haiko tena kwa sababu ya matatizo yale ambayo wanayapata kwenye nyumba. Tuangalie wale ambao wanachukua mikopo. Kuna wale graduates wataoana wamechukua mikopo wanaenda kuoana. Nataka kukwambia hata wale maharusi wameketi pale mahali hawaongei, utakuta kwamba zile nyuso hazina furaha. Kila mtu ameanza kufikiria tutaanzia wapi, manake ile inakuwa ni gharama. Nasema kwamba watu waende kwa kile kiwango ambacho Mungu amekujalia nacho. Kama ni kidogo, haya nenda ukijua kwamba, yani nasema kwamba mtu unajikuna pale mkono unapofika. Kama haufiki using'ang'ane. Kwa hivyo nasema hivi, naimaanisha hivi, usikope kwa sababu ya kuoa, na yule ambaye unapatiwa kama vile vile hawa wamepewa, nasema kwamba wamuogope Mungu.
Wamwogope Mungu kabisa, manake sasa amepatiwa, hajui gharama zake. Na yule mwanamke pale ndani ya nyumba sijui kama atajisikiaje, manake kama ni mimi hata hivi hivi niko mzee, singesikia raha ya kuambiwa ati bwana amepatiwa pesa alafu ndio na ningependa yule bwana nijue atagharamika hivyo hivyo.
Amesaidiwa atoe jasho lake. Sijui Miriam Amigomba, maoni yako ni yapi kuhusiana na mchango huu wa mahari?
Hello.
Na Miriam, kama unatupata, maoni yako ni yapi kuhusiana na mchango wa mahari?
Kwangu mimi kwanza nitaka kuzungumza na baadhi ya wazazi ambao leo hii wanaweka mahari kubwa kwa baadhi ya wanaume ambao wanataka kuwaposa mabinti zao, kwa sababu unapoweka mahari kubwa ina maana inakuwa ni kizuizi kwa huyu kijana kutoweza kumuoa huyu binti. Lakini leo hii kama umepokea mahari kubwa kutoka kwenye taasisi, elewa kabisa kwamba haujajenga ila unakwenda kubomoa, kwa sababu huyu ambaye muoaji leo hii hawezi kuona uchungu wa hiyo pesa, kwa sababu pesa amepewa na taasisi. Na isitoshe kama pesa amepewa 50,000 ambayo kwenda kuanzisha maisha, tuangalie huyu kijana kama alishindwa kutoa mahari ambayo mahari ile ndio leo angeona uchungu wa huyu mke wake. Sasa hii pesa ana uwezo wa kusimama na kuifanyia biashara. Turudi maisha yake, makuzi yake ambayo amekuwa huyu kijana. Inawezekana hajawahi kuoneshwa biashara, hajawahi kuoneshwa kazi. Inafika hatua ile milioni ile 50,000 ya huko kwa Tanzania kwetu ni milioni 1, anaweza akaitumia ikaisha yote. Lakini ili kwa kutaka kumjenga kijana waende wakaishi maisha mazuri, baadhi ya wazazi wanapaswa kubadilika katika mfumo wao wa maisha ambao walioweka mahari ikawa ni kubwa, kijana akashindwa kuoa na binti akashindwa kuolewa na yule kijana. Lakini pia tuangalie kwamba Lulu na mtazamaji ambao unaniangalia, tunawapa leo ndio ndoa imefungwa, lakini mimi nazungumza tuwape miezi 3 hao watu 50 ambao waliokwenda kuoa. Je, waliokwenda kuoa wamekwenda kuoa kwa dhati, na walioolewa wameolewa kwa dhati? Lakini pia tunawapa miezi 3 mingine ni miezi 6. Mimi naamini kabisa kupitia kipindi hiki, naomba mkafuatilie baada hao watu 50 bado wako kwenye ndoa ama hawako kwenye ndoa, kwa sababu kuna mtu leo anafurahi kwa sababu anaolewa na mwanaume ambaye amempenda, lakini haelewi ndani ya ndoa kuna nini ambacho anachotakiwa kufanya na kukivumilia. Ndio kutamaki nilizungumza wiki iliyopita kwamba leo hii mwanaume amepewa shilingi 50,000. 50,000 kama hana malengo ya aina yoyote, akifumba macho akifumbua, 50,000 imekwisha. Sasa yeye anahitajika kuwa baba, kwa sababu huyu mwanamke Mungu akimjalia uzazi atatengeneza familia. Familia inahitajika kuangaliwa kama ametolewa mahari, sherehe imefanyika bila yeye mwenyewe kushiriki hata kidogo. Je, ana uwezo wa kuiangalia familia na kuitunza familia? Ndipo ambapo mwanamke atatumia lugha ya aina yote kwamba siwezi kustahimili, siwezi kuvumilia, kwa sababu ndoa sio kwamba ufike ndani upike wali maharage ule ama ukaange chipsi ule. Ndoa iye ina mikakati yake, mikakati ambayo ya ndoa labda nidadavue kwa kina. Mwanaume anaweza kama hapo hana kipato kabisa, kwa sababu kama ameshindwa kulipa mahari, ina maana kipato huyo hana hata cha kusimamia kwenye familia, na ndio maana wakapewa shilingi 50,000. Sasa inafika hatua huyu mwanamke ana uwezo wa kumstamilia huyu mwanaume, ambapo kila kukicha akiamka mfukoni hana pesa, ndipo lugha itakapoanza kutumika baadhi ya wanawake lugha chafu, na baada ya kutumika lugha chafu huyu mwanaume akashindwa kustahimili kwamba huyu mwanamke ananitolea lugha chafu kwa sababu gani? Kwa sababu atajikujumlishia mahari yenyewe ulilipiwa, sherehe ulifanyiwa, na pesa pia kunihudumia mimi huna. Ndipo tunapokwenda kutafuta maradhi. Baadhi ya wanaume wanapata stroke. Akishapata stroke mwanamke anaamua kukimbia. Tuna kama amebahatika kupata mtoto, mtoto anakwenda kuwa mtoto wa mitaani. Kwa hiyo baadhi ya wazazi wanapaswa kufikiri mahari ikawa ndogo, na baadhi ya vijana kwamba mimi nawapa hongera kwa hii ndoa, lakini tuangalie miezi 3 hii na miezi 6 leo, baadaye tukaulize hii ndoa watu 50 bado ipo, na kama kuna baadhi wameachika, uliachika kwa sababu gani?
Na labda nimuulize Zulu hapa tukiwa studioni, watu wanasema kwamba ukiangalia ile ndoa ambayo imeweza kufanyika, sababu kuu wanasema gharama ya mahari imekuwa juu, imekuwa gharama Kubwa sana, ndiposa wao wenyewe hawakuweza kufunga ndoa, lakini kidole cha lawama, Zulu, kinaoteshewa mzazi kule nyumbani. Manake mzazi anasema lazima mahari yawe juu, manake huu mtoto nimemfundisha kutoka shule ya chekechea, shule ya msingi hadi chuo kikuu. Unahesabu.
Lulu, kama aungemsomesha, je, angeolewa na kijana kama huyu? Yule anayemuoa pia alisomeshwa. Je, ulikuwa unamsomesha eti unafanya, ulikuwa unawekeza ndio siku moja uuze?
Lakini kila mtu akimsomesha mtoto wake anawekeza.
Ni sawa unawekeza, lakini unajiekezea wewe ama yeye? Ni nani ulisomesha mtoto kwa nini? Nia yako ilikuwa gani? Yeye awe na maisha mazuri ama wewe eti ukuje uvune mali uliweka? Hizo pesa ungepeleka kwa benki basi, sasa ukachukua interest huko. Lulu, tuache kufanya biashara katika maisha ya watoto. Ukiniambia umemsomesha, kama angekuwa amesoma kwanza singemuoa mimi. Namuoa kwa sababu tuko kiwango kimoja. Umempandisha hapa aishi maisha mazuri. Na hebu nikumbushe wadada, wewe mwenyewe jifunze kuwa na uti wa mgongo na uweze kuzungumza. Wazazi, ukipeleka mtoto shule, mpeleke ili awe na maisha mazuri na asomeshe watoto wake. Mwambie pay it forward. Nimekupeleka shule, somesha wako pia, ndio uweze kushindana na dunia. Sioni ilikuwa haki gani na wale wazazi wanapaswa waletwe. Kwanza tutafute mmoja tuwalete hapa. Mbona ulikataa msichana akiolewa mwaka wa kwanza na wa pili na wa tatu, ukashikilia, siku zinaenda kwa sababu ule anayetaka kumuoa hajatosha ile mahari. Nia ilikuwa gani? Unajua kuna wengine wanatamauka, wanaacha hiyo mambo ya ndoa.
Unajua Zulu, kuna wengine wanasema siwezi kumpea na mtoto wangu bure.
Upeani bure, unapeana kulingana na uwezo wao wakati huo. Sisi Afrika hatupewi inheritance. Huyu mtoto ni kama ule wako. Ingekuwa ni kijana wako anaitisha hizo pesa angetoa wapi? Mbona wakati ni msichana wako anaenda unaleta sheria nyingi. Wakati ni kijana wako anaoa unasema wamuonee huruma ndio anaanza maisha. Wazazi wetu wako na double standards sana. Mimi nasema hivi, mimi kama mzazi na sisi sote kama wazazi, kwa sababu kizazi ni sisi tuko next. Angalia huyu anayeoa, wengi Lulu, tukumbushane. Wangapi wetu tulionea huruma tukaambiwa kwa sababu ni maisha unaanza na hujapewa inheritance, ninatarajia utoe pesa wapi? Uko na ngapi? Tuanze hapo na tuandikiane siku mwaka fulani hivi. Mahari tangia mwanzo haikuwa bei, ilikuwa njia ya kujenga uhusiano. Na ukumbuke nikikulipa bei tumemalizana. Sasa sisi hatuna uhusiano, ni kama uliniuzia ng'ombe na nikaenda. Lakini ikikuwa kama appreciation, jambo lilitoka kwa roho safi, imewekwa kiwango na wazee ndio isikuwe mchezo, lakini ikuwe nawekwa kizingiti, kilikuwa kiwango. Kwa hivyo mimi nasema ni immoral, ni vibaya, ni kukosa utu kuchelewesha binti yako mwaka wa kwanza na wa pili kwa sababu hajafika nusu milioni na wako labda 100,000, wameuza ng'ombe mbili. Vijana wengine hawa wako na mama peke yake, vijana wengine hawa ni watoto 10, wengine wako shule. Unataka tolee pesa wapi? Utazipewa na hazikusaidii. Umezichukua kwa tamaa na nia mbaya na hazitakujenga. Na wewe kama mzazi, kama una gari, unataka msichana ati mahari ndio kununulie gari, ikiwa hujajijenga unataka ujijenge na mtoto. Ni vibaya Lulu, ni vibaya. Tunafuata mimi nalaani hiyo tabia kabisa. Usicheleweshe msichana mwaka mzima, atatamauka na aanze kuzalia hapo nyumbani. Alafu
Na Bi Msafwari, kuna jamaa mmoja hapa nimpiga picha huko Mombasa, anasema yeye aliweza kulipa mahari yake baadaye kwa sababu alikuwa hana nia ya kulipa mahari. Yeye alikuwa ni kamwiste, lakini alilipa baadaye. Sikiza sababu yake ya kulipa. Anasema kama nishamaliza kuzaa, lakini kwa sababu za kimila singeweza kupokea mahari ya wanangu, kwa hivyo nikalipa kabla niingie kwenye mtego wa kimila. Kwa hivyo huyu amemlipia mkewe mahari, maanake watoto wake wameshaanza kuwa wakubwa, ni wale wanatarajia mahari kutoka kwa watarajio.
Ni kweli kabisa. Hilo huwa liko kabisa. Sasa wewe utapokeaje mahari ya mtoto kama wewe yako haikulipwa? Kwa hivyo ni lazima mama aende alipie. Kwa hivyo huyo bwana anayesema kwamba ilibidi alipe, alifanya vizuri, manake hata akifikiria huwezi kufanya kwamba tuseme kwamba wewe utapokea kabla we haujalipa zile ambazo ulizolipa. Na nataka kukwambia kama vile Benjamin anavyozungumza, watu kuoana ni kama uhusiano, kutengeza uhusiano. Maanake ninaposema hivyo, sisi Wataita mtu akiolewa, kwa mfano kama mimi, mahari yangu yalimalizwa na wanangu. Wanangu ndo alienda kumaliza mahari yangu kulipa. Mtu halipi mahari akamaliza.
Yatalipwa mpaka na watoto wako wataenda kulipa wao wenyewe. Kwa sababu gani? Kuna mambo mengine huwa yanatokea baadaye ambayo si ya kawaida kwa kimila. Sasa utaambiwa, unajua mjomba hukumpatia kitu fulani, ndio maana wapata labda wapata shida, ama ndio maana watoto hawapati kazi. Nazungumzia kimila za Kiafrika. Sasa hapo unakuta mtu anasema we hazikulipwa, basi hebu zifanye nini, ziende zilipwe, ili kama ni haya mambo yanayonipata yasinipate tena. Kwa hivyo watu wasifikirie unapokwenda kulipa mahari unalipa yule ni baba na mama. Kuna wale ambao wanahusika wa karibu wanafaa wapewe. Na kwa Kitaita nazungumzia ukweli, kama wengine hawakupewa, kuna mambo hutokea baadaye wewe mwenyewe yakakufanya ukapeleka. Kwa hivyo kupeleka ni vizuri, si kiwango kikubwa, ni kiwango kulingana na uwezo wako wewe mwenyewe.
Alafu unajua Miriam, kitu cha kushangaza ni kwamba ukweli usemwe, siku hizi watu wanapoitisha mahari ya juu kabisa, asilimia kubwa mahari hiyo hutoka kwa bibi harusi. Je, nitakuwa nasema urongo Miriam?
Kiukweli ni kweli, kwa sababu watu wengi labda anakuta bibi harusi mwenyewe anaulizwa kwamba huyu mwanaume mfuko wake ukoje. Lakini tusiangalie haya, nafikiri turudi katika hata vitabu vya dini vinasema binti mwenyewe anaweza kuulizwa, lakini binti yule mwenyewe, ni kweli mimi najua mtu wangu ana pesa nyingi ama mtu wangu ana pesa nyingi, lakini kwamba tusiweke kwamba huyu kumtengeneza kama kitega uchumi, tuweke ni kama binti ambaye leo hii anakwenda kuolewa na anakwenda kuanzisha maisha yake ambayo kesho kutwa isije kuwa fimbo kwa baadhi pia ya wanaume kumtandikia kwa maneno. Kwanza kwamba alitoza mahari nyingi kwa mwanamke gani wewe? Unajua katika kugombana kupo ndani ya nyumba, lakini inaweza ikawa ni fimbo kubwa kwa mwanamke kwenda kusimangwa kwa sababu familia ilitoza mahari nyingi. Lakini tuache hivi vitu. Kaa na binti chini, muulize mfuko wa mume wako ukoje, na baada ya hapo usifanye kama ni biashara. Ile ni ada tu kwamba binti asichukuliwe bure, lakini ni ada kama ni vipi, ni kama mila, tamaduni na desturi ambazo za kila makabila ambapo wana mila zao na wana desturi zao. Lakini mila na desturi tusije tukaziacha, lakini tusipitilize kwamba kwa sababu anaolewa na mwanaume ana pesa sana, basi ngojeni mtoto wangu nimgeuze kitega uchumi. Ni kitu kibaya pia, unakwenda kumtengeneza fimbo ndani ya kwenda kutandikwa na mwanaume kwa maneno, kwa sababu ndani ya nyumba mke mume kugombana ni kitu cha kawaida, lakini mume anaweza akajibu kwa hasira. Ndio maana wazazi wako walinitoza mahari nyingi, lakini kwa mwanamke gani? Mwanamke mwenyewe una faida, una nini?
Lakini Zulu, ukiangalia upande mwingine kuna baadhi ya wanawake sisi tunajitwika mizigo wakati wa ulipaji wa mahari. Nitakwambia kisa kimoja ni kwamba kuna mmoja pia aliweza kuolewa, lakini bwana alivyoitishwa mahari Zulu, bwana alisema yeye hata gharamikia kitu chochote. Kamwambia ule msichana, si wewe bora tuoane, si wewe bora wataka harusi, tufanye harusi. Lakini sasa msichana akaficha ile aibu, akaweza kutoa pesa mwenyewe. Kwa hivyo familia ya msichana inajua kwamba yule bwana aliweza kutoa mahari. Zulu, hapo kuna ndoa, kuna upendo.
Lulu, kuna kitu ulitaja hapo mwanzo kinahusiana na ile umeuliza, kinaitwa come we stay. Wewe kama msichana unajipeleka, unaanza ku play wife, kufanya chochote, kutoa mwili wako, nyakati zako, reputation yako, kwenda nyumba ya mtu na kuja kuwa na signing of papers. Ni kama kupeana gari, utasema tuta logbook baadaye tu, wacha tu nipee. Hata hii plot wacha tu wewe, haina shida wewe. Unajiuza na mkopo na hauna nyakati nyingine za maisha. Kuna mambo wanawake wanafanya, unapata umejiuza shilingi 2 kama hiyo come we stay na hii ya kujilipia mahari vile Lulu unauliza.
Anamhurumia, anasema anamhurumia, lakini
Ukihurumia mtu nani atakuongoza?
Anasema umri umefika, mimi niolewe.
Wacha nikwambie, ukiolewa kwa sababu ya desperation, hati nimechoka, acha tu nichukue chochote, ni kama kununua kitu kibaya kwa sababu anasema soko inafungwa. Utasumbuana na huo uamuzi maisha yako yote, na ndio wanakuja kuteta baadaye, miaka 12 hafanyi hivi, haniambia ananipenda, aninunulii kitu. Uliweka msingi mbaya. Kwa hivyo Lulu, ni kusema hivi, kama mwanamke uko na yani, wewe ndio uko na more to lose ikiwa hiki kitu hakitafanya kazi, kwa sababu labda umeshajifungua watoto, labda siku zako zimesonga, na ujue biological clock ni ya wanawake, si yetu sisi. Mwanaume hata akiwa miaka 90, unajua nyinyi ndio mko na sensitivity, uwe na hekima. Ukikuja ati unipate niko tu bwegege tu alafu ufiche unilipie kila kitu, umenifunza nini? Kwa sheria tunakiita precedence. Ni nini umeanzisha kwamba unaweza kufanya kila kitu? Mimi nitawahi kujituma. Unapasa uone nikitia bidii yangu yote, hata kama utanisaidia, na sikatai yetu siku za kusaidiwa.
Unapata ukioa mwanamke mwerevu alianza merry go round zake, akaekeza kule, siku za pre-wedding unaona ile group yake imeleta pesa, imeleta kibunda cha pesa. Unapata huyo ni mwerevu. Si eti hasaidii usiki, lakini hapaswi kuchukua mzigo wangu. Mwanaume ndiye kiongozi kwa ndoa. Ukioa na uanze kwa uongozi, ati wewe ndio unalipia kila kitu, utaongoza siku za maisha yako yote, na usilalamike kwa sababu uliweka msingi mbovu. Na hicho kitu mnaita kama we stay, unajiuza kimkopo. Naenda uulize Tala, uulize KCB na akina nani, sio wakopaji wote wanalipa.
Aya, Bi Msafwari, kuna swali hapa kutoka kwa Eric kutoka Mombasa. Ni kama na shida, nasema ni haki mandugu wa mke wangu kunidharau kwa kuwa sijapeleka mahari.
Si haki, lakini si haki. Lakini kama sasa vile unavyoona kwamba kama alikuwa umekaa na mtoto wa watu kwa muda mrefu na haujapeleka kitu, si unajua hata hapo unadharaulika. Ndio nataka kusema kwamba mahari yako na heshima yake, yani kwa sababu ukiweka mahari hata yule msichana pia akiwa kwa nyumba atajisikia alilipiwa. Sasa ile dharau inaingia, manake wale kuna kitu wanataka wapate kutoka kwa huyo dada yao alikuwa hapo nyumbani ameolewa, nao pia waone wamepokea mahari. Kwa hivyo jibu ni kwamba afanye bidii atoe mahari. Akitoa mahari ataheshimika hata pale nyumbani. Alafu nataka kumkumbusha jambo moja. Ukikaa na mtoto wa mtu na haujamwekea mahari, kukitokezea jambo lolote, labda yule msichana afariki, humziki, anazikwa kwao kwa kuzaliwa. Hiyo ndio mila ya sijui sasa nitasema ni ya Kiafrika. Umekaa naye, umezaa naye watoto, lakini amefariki mkononi mwako na hukumlipia mahari. Hutalipa mahari, amekufa, anaenda kuzikwa kule alikozaliwa.
Bi Msafwari, kuna mmoja hapa anasema halipi mahari kwa sababu mke wangu hajasoma. Kwa hivyo hatalipa mahari. Amesema tuimbe mahari we.
Alipokuwa anamuoa, kwani hakumuona kama hakusoma?
Nadhani alijua baadaye baadaye.
Nauliza, pale alipokuwa anaenda kumbeba alijua baadaye baadaye hakusoma. Lakini kuna tofauti ya mambo ya kusoma na upendo. Wakati alipokuwa amemuoa, si alikuwa anampenda? Na kama alikuwa anampenda asiseme urongo, kwa sababu hata wale wengine wanaoana ambao wamesoma pia huwa wanachukiana, maanake hiyo ni chuki imeingia katika hiyo nyumba. Lakini nataka nimkumbushe, nimwambie wanawake ni wale wale, akaseme hata lipa atafute mwingine pia atakuwa ni huyo huyo, aende alipe mahari apate baraka za wazazi.
Kabisa. Hadi kufikia hapo, natumai mtazamaji mahali popote ulipo umejifunza mawili matatu kuhusiana na swala zima la mahari. Nasema shukran sana kwa muda wako, tukutane siku nyingine Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan na kutakia utazamaji mwema. Kwaheri.